Speak to me. Speak to me. I'm listening.
Mwanzo 12, kwa haraka kwa sababu ya muda, naona muda wetu unakimbia. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Huyu ni Mungu anamwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako na jamaa zako, uende mpaka mahali nitakapokuonesha. Mwambie mtu mmoja, ili uende level nyingine, namba moja unahitaji imani. You need what? Faith. Namba moja unahitaji imani. Na nini maana ya imani? Imani sio kujua kule unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuchukua hatua hata kama hujui kule unakokwenda. Imani ni kuchukua hatua hata kama hujui matokeo utakayo yapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni kuchukua hatua maadamu Mungu amesema, hata kama hujui ni matokeo gani utapata, hata kama hujui utaishia wapi, hata kama hujui utafikia wapi. Imani ni kuchukua hatua. Imani sio kuamini tu moyoni, nina imani mimi ndio maana niko hapa. Imani ni kuchukua hatua. Mtu yoyote ambaye achukue hatua, huyo mtu hana imani. Kuna mtu mmoja nisikia anasema, baba, nina imani mwishoni mwa mwezi nitapokea hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sio imani. Unasubiri mshahara tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Wewe sema tu mwishoni mwa mwezi nalipa nini? Mshahara. Sio masuala ya imani. Ni baadhi ya mambo yasiyoonekana, maana huoni chochote lakini unaamini. Na unaamini vipi? Unachukua hatua katika hayo usiyoyaona, katika hayo ambayo huyajui, katika hayo ambayo huyafahamu, ili uweze kwenda hatua nyingine.
Oh, yes.
Namba moja top, unahitaji imani. Faith. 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 Imani ni yale usiyoyaona, yale usiyoyajua, yale usiyoyafahamu, unaamua kuchukua hatua kuyaendea.
Amina.
Mungu atakusaidia leo.
Amen.
Hii wiki yote hii tunataka tuongee na Mungu atupeleke hatua nyingine.
Amina.
Maisha yako hayaruhusiwi kustuck. Maisha yako hayaruhusiwi kukaa sehemu moja.
Oh, yes.
Unajua tumeumbwa kumove, tumeumbwa kutembea, tuko pamoja?
Amina.
Tumeumbwa kusonga mbele. Ndio maana hata wewe sasa hivi sio mgonjwa. Kama wewe sio mgonjwa, tuko pamoja? Ukalala kwenye kitanda angalau hata kwa siku mbili tatu bila kuamka. Ukija kuamka utakuwa wewe tayari ni nini? Ni mgonjwa. Na ulikuwa uumwi. Kwa nini? Kwa sababu tumeumbwa kusonga mbele. Tumeumbwa kuendelea mbele. Hatujaumbwa kukaa sehemu moja. Ndio maana unapojiona uko sehemu moja kuna tatizo mahali. Na leo Mungu ataenda kutoa katika jina la Yesu. Kwa hatujaumbwa kukaa sehemu moja, hatujaumbwa kukaa mahali pamoja. Narudia tena, ndio maana wewe umwi sasa hivi ni mzima, lakini ukienda kulala hata kwa siku mbili siku tatu kitandani bila kunyanyuka, ukija kunyanyuka pale tayari utakuwa ni mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajatuumbia kuwa watu wa design hiyo wa kulala ama kukaa sehemu moja. Mungu ametuumbia movement. Movement. Tuko pamoja? Na ndio maana moyo wako ukiacha kumove unaitwa umekufa. Damu yako ikiacha kutembea unaitwa umefanyeje? Umekufa. Manake ili tujue wewe uko hai, lazima kuwe na movement kwenye maisha yako. Lazima kuwe kuna kusonga mbele kwenye maisha yako. Lazima kuwe kuna kuendelea kwenye maisha yako. Kuna mtu anaendelea mbele hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukisimama tunajua huyu mtu amefanyeje? Amekufa. Damu ikisimama tunajua mtu amekufa. Maanake ili tujue mtu anaenda mbele kuna movement. Hata ukitaka kujua mtu yuko hai, utaenda kusikiliza mapigo ya moyo. Ukishashika ukasikiliza mapigo ya moyo, maana unajua mtu bado yuko hai. Kwa nini? Kwa sababu kuna movement inaendelea ndani yake. Maanake ukiona maisha yako yamestuck mahali, we kuna namna roho ya mauti imeshakutembelea. Yawezekana unakaribia kufa wewe. Leo ninakuchomoa, uta move forward kwa jina la Yesu. Sema kwa lugha ya Kisukuma, moving on.
Sema moving on. Sema I'm moving on. Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahim, toka, chukua hatua, nenda mpaka mahali nitakapokuonesha. Hakumwambia nenda Dar es Salaam, hakumwambia nenda wapi, alimwambia we nenda tu, nenda hata kama huoni, nenda mpaka mahali nitakapokuonesha. Imani ni kuchukua hatua hata kama huoni. Imani kuchukua hatua hata kama hujui kitakachotokea. Imani kuchukua hatua hata kama huelewi chochote mbele yako, lakini unaamua kuchukua hatua. Na kama yuko mtu ataamua kuchukua hatua leo, kama wale wakoma wanne, naongea na watu hapa, utaenda kuona matokeo katika jina la Yesu. Wale wakoma walitoka kwenye level ya kuwa na njaa wakaenda kwenye level ya shibe. Maana yake walitoka level moja kwenda level nyingine. Walitoka kwenye level ya njaa wakaenda kwenye level ya shibe baada ya kuchukua tu nini? Hatua ya imani. Wangebaki pale pale wanajihoji maswali, wangekufa na njaa pale pale. Lakini waliamua kuchukua hatua hata kama waoni, hata kama wanajua kule tunakoenda kuna hatari, lakini wakasema huko huko kuliko na hatari ndiko kuna chakula. Hapo palipo na nyuki, hapo ni nyuki, ni kweli wanang'ata, lakini ndiko kuna asali ndani yake. Nitaenda huko huko. Bila hivyo ukikaa unaogopa nyuki, hautaona chakula, hautopata hiyo asali. Kwa waliamua kuchukua nini? Hatua. Mwambie mtu mmoja, namba moja, unataka kwenda level nyingine, unahitaji imani. Na ili tujue una imani lazima uchukue nini? Hatua. Faith ni kuchukua hatua. Imani ni kuchukua hatua. Fungua Yakobo. Fungua Yakobo 2:18. Yakobo 2. Kuna mtu mmoja naona Mungu anamchukua hatua nyingine sasa hivi. Yakobo 2 nianzie mstari wa 17. Tuko pamoja?
Amen.
Yakobo 2:17 anasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa. Imani isipokuwa na matendo imekufa. Manake ili tujue kwamba huyu mtu ana imani, tutaona matendo.
Yes.
Kwa kuna watu utasikia anasema nina imani, lakini Biblia inasema imani ili iitwe imani lazima iwe na nini? Na matendo. Kwa kuna watu wana imani lakini zimekufa. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Manake imani inayoleta matokeo ni imani yenye matendo.
Amen.
Hauhitaji kusema nina imani, ila tunahitaji kuyaona matendo yako, tutajua wewe una imani. Kuna mtu naongea naye hapa. Mwambie mtu mmoja, imani inadhihirika katika matendo, sio katika maneno. Imani inadhihirika katika matendo, sio mawazo. Imani inadhihirika katika matendo, sio maneno. Imani inadhihirika katika matendo pale unapochukua hatua. Ndio sasa wewe tunajua unaenda level nyingine. You are going to another level.
Amen.
Huwezi kwenda level nyingine kama hauko tayari kuchukua hatua. Unajua kuna watu wamestuck sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamhitaji Mungu aende hatua nyingine. Toka uanze kufanya biashara, kamtaji ni kale kale. Toka uanze kufanya biashara, hela ni ile ile. Ni ya kula tu na kulipia kodi, umekwamia hapo. Ni miaka nenda rudi, haujaichomoka. Utaenda kuchomoka katika jina la Yesu. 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 Sema amina nzuri hapa. Wewe unaendaga kwenye biashara mwaka sasa hivi ni mwaka wa 7. Unaendaga kwenye biashara yako unapata hela ya kula na ya kulipa nini? Kodi. Ni mwaka wa 7 sasa. Alafu naona unasema yeye na mimi na maisha. Hapana, wewe umestuck sehemu moja.
Amen.
Unahitaji utoke hapo kwenye kupata hela ya kula na kulipa kodi, upate hela ya kufanya mambo mengine. Maanake wewe tunasema sasa umepiga nini? Hatua. Wewe tunasema umepiga hatua, lakini kama pesa unayopata ni ya kulipia kodi na ya kula tu, maanake wewe uko level ile ile bado. Na umri unaenda, kumbuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani yuko tayari kupiga hatua nyingine? Kuna watu hapa mmetafuta hela, mmetafuta na kutafuta hela. Mmetafuta hela mkiwa na miaka 20. Sasa una miaka hii unaijua wewe, lakini hujaishika hata milioni. Na ukasema hii milioni ni ya kwangu. Hujawahi, ni ndoto unaotaga tu. Mungu atakupeleka huko katika jina la Yesu. Ni ndoto unaotaga tu. Milioni ni ndoto kwako unaotaga tu. Hujawahi kugusa milioni useme hii ni yangu hii. Yaani wewe ukivuka sana umekamata 500,000, na hizo 500,000 kama muujiza, alafu zinapokutoroka ujui. Maana zenyewe zinakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kwenda level nyingine katika jina la Yesu.
Speak to me.